Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nakaribisha kuungana nami kuendelea kujifunza kuifahamu historia ya Mtakatifu Thomas wa Aquino, padri na mwalimu wa kanisa. Katika sehemu ya tatu tutaangazia zaidi maisha yake baada ya kuwa tumepata historia yake katika sehemu ya kwanza na ya pili. Katika sehemu ya pili tuliona ya kwamba baada ya kujibu swali gumu aliloulizwa na Alberto Mkuu ambaye alikuwa mwadhiri wake, mwadhiri huyo aliwaambia wanafunzi wenzake na Thomas kwamba msishangae, bado kidogo tu sauti ya ng'ombe bubu huyu itavuma duniani kote. Hivyo Mtakatifu Thomas aliondoka Koloni nchini Ujerumani akaenda Paris, Ufaransa kumalizia masomo yake ya teolojia. Na baada ya kuwa amepata daraja la upadri, alianza kufundisha teolojia kwa umahiri mkubwa, usahihi na mvuto, kiasi kwamba aliweza kuwavutia maelfu ya wanafunzi kuweza kumsikiliza. Kutokana na vipawa vyake, kuanzia mwaka 1252 aliitwa kufundisha teolojia kwenye chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa. Alifundisha pia katika vyuo vikuu vya Roma na Napoli nchini Italia. Wakati huo Mtakatifu Thomas alianza kazi ya kutunga vitabu ambavyo aliendelea nayo hadi karibu na kifo chake. Alisaidiwa na karani kadhaa katika kuandika vitabu hivyo, kati yao akiwemo rafiki yake anayejulikana kwa jina la Reginald wa Pipeno. Aliandika vitabu vya thamani kubwa na wote wanaovisoma hushangazwa na elimu na akili bora ambayo Mwenyezi Mungu alimjalia. Alipinga falsafa ya wafuasi wa Mwarabu Averroes waliosema imani haiwezi kupatana na akili, yaani imani ni kwa watu wanyofu na falsafa ni kwa wasomi. Thomas alipambana pia na Waagostino ambao walifuata falsafa ya Plato, hata kusema ile ya Aristotle haipatani na imani. Hivyo aliweza kutafasiri falsafa ya Aristotle katika mwanga wa imani ya Kikristo, na hivyo akafanya mafundisho ya kanisa yaeleweke vema zaidi. Mnamo mwaka 1259 alirudi Italia na kushirikiana na Papa Urbano wa 4. Kwa agizo la Papa, Mtakatifu Thomas alitunga na kupanga liturujia yote ya sikukuu mpya ya Corpus Domini, yaani mwili na damu ya Kristo, iliyoanzishwa tarehe 8 Septemba mwaka 1264. Mojawapo ya nyimbo alizotunga kuhusiana na Ekaristi Takatifu ni ule wimbo maarufu wa sakramenti kubwa hiyo unaoimbwa wakati wa ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Waliomfahamu walisisitiza heshima yake kwa fumbo la Ekaristi. Pengine alikuwa akiegemeza kichwa chake penye tabernaklo kama kwa kusikia mapigo ya moyo wa Yesu na kupata majibu ya maswali magumu aliyojiuliza. Akiadhimisha misa, aliweza akalia machozi ya huruma, furaha na shukrani kwa Bwana aliyejitoa kafara kwa ajili ya binadamu. Naomba ninukuu moja ya maneno yake kuhusiana na sakramenti hiyo, nukuu: kwa kuwa hii ndiyo sakramenti ya mateso ya Bwana wetu, ndani yake ina Yesu aliyeteseka kwa ajili yetu. Basi tokeo lolote la mateso ya Bwana wetu pia ni tokeo la sakramenti hii. Mtakatifu Thomas aliandika takriban vitabu 60 vya teolojia. Kitabu maarufu zaidi ni kile kinachoitwa Summa Theologica, ambacho ni ufupisho mafundisho ya falsafa na teolojia ya kanisa. Mwaka 1269 alirudi Paris. Huko wanafunzi wake walikuwa wengi kiasi kwamba walikuwa wakijaza kabisa ukumbi kuyasikiliza mafundisho yake. Mmoja wao alishuhudia ya kwamba kumsikiliza kulimjaza heri ya dhati. Hata waliompinga walikiri mafundisho yake ni bora na inasahihisha yale ya walimu wengine. Kwa mfano, kuhusu imani alieleza thamani yake, kwa njia yake roho inaungana na Mungu na kuzaa uzima wa milele. Maisha yanapata mwelekeo wa kufaa, nasi tunashinda vishawishi kwa urahisi. Pili, kuhusu hoja ya kwamba imani ni upumbavu kwa sababu inamfanya mtu asadiki kitu kisichofikiwa na hisia zake, Thomas alijibu kwamba akili yetu ina mipaka, haiwezi kujua yote. Ingeweza kufahamu kikamilifu mambo yote yanayoonekana na yasiyoonekana. Hapo tu ingekuwa upumbavu kukubaliana na ukweli fulani kwa imani. Kumbe hatuwezi kuishi bila kutegemea ushahidi wa wengine kila tunaposhindwa kujua kitu chenyewe. Kama ni hivyo, basi inafaa kumsadiki Mungu anayejifunua na pia ushahidi wa mitume wa Yesu. Ni kati ya maajabu ya historia kwamba mapema watu wengi wenye mahari na hekima waliwasadiki hao wachache, fukara na wanyofu waliovunjwa moyo na kifodini cha mwalimu wao. Lisingetokea kama wasingekutana naye mfufuka. Thomas alieleza pia ya kwamba tafakari juu ya umwilisho wa mwana wa Mungu inaimarisha imani na tumaini kwa wazo la ujio wake kati yetu, kama mmojawapo kwa lengo la kuwashirikisha watu umungu wake.
Pia inachochea upendo kwa sababu hakuna ishara ya wazi zaidi ya upendo wa Mungu kuliko kumwona Mungu wa ulimwengu kujifanya kiumbe kama sisi. Hatimaye inawasha hamu ya kumfikiria Kristo kama mtukufu. Kama ndugu wa mfalme angeishi mbali sana naye, bila shaka angetamani kuishi karibu naye. Basi kiroho ni ndugu yetu, kwa hiyo tunapaswa kutamani tuwe naye na kuwa na moyo mmoja naye. Mwisho wa kunukuu. Tuhitimishe sehemu hii ya tatu kwa kusali mojawapo ya sala iliyotungwa na Mtakatifu Thomas wa Aquino. Sala: Mungu wa mema yote, utujalie tutamani motomoto, tutafute kwa busara, tujue kwa hakika na tutekeleze kikamilifu matoka yako matakatifu kwa utukufu wa jina lako. Amina. Mtakatifu Thomas wa Aquino, Padre na Mwalimu wa Kanisa, utuombee. Asanteni sana na Mungu awabariki.